Musa, ndo nini sasa?
Nimefanyaje tena?
Umevaa eleni, kapelo, umevaa kipensi, bora hata ungevaa suruali. Unakujaje nyumbani hivi umevaa kipensi? Kweli jamani, hata watu wanaokuona sio watanionaje mimi na niko na mtu wa aina gani? Na kutambulishaje hivyo na kieleni chako hivi?
Sasa kwani mimi nimekuja kutambulishwa na nimekuja kukuona wewe?
Hata kama mtu anaweza kupita akakuona hivyo ndo mtu wangu uko hivyo kweli.
Ila unajua nikwambie kitu gani? Sometime unatakiwa uniache kidogo niwe huru. Kwa sababu gani? Mimi bado sijakuja kwenu kukuoa. Nakuja tu ndio maana nakaa huko kwa nyuma. Laiti kama ningekuwa nakuja siku nakuja natoa barua nafanya nini, siwezi kuvaa hivi. Lakini sasa hivi nakuja kwa sababu niko na afu nyingine. Haya ni mavazi tu. Kwani mavazi nini?
Hata kama unatakiwa ubadilike, usio unavaa hivyo. Mimi sipendi ukiwa unavaa hivyo. Yaani binafsi kabla hao watu, mimi ndo ninakupenda, mimi ndo mpenzi wako, na nia na wewe, najitunza kwa sababu yako wewe, lakini mimi sipendi hivyo unavyovaa. Short.
Ah. Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa na wewe ndo nisivae hivi.
Badilika bwana.
Lakini mbona nina tabia nzuri? Unajua kitu kingine inatakiwa kama ningekuwa labda mnywa pombe, kama ningekuwa labda navuta bange, navuta sigara, hapo ungesema nina matendo mabaya. Lakini ushaona na vitu hivyo.
Sijawahi kukuona.
Sasa mimi tatizo langu nini? Yaani mavazi kwani ni roho?
Sio roho. Ila mimi sipendi.
Kipi?
Alafu Nasra alikuwa anakuulizia.
Nasa. Yupo.
Anakuulizia yupo. Wangu tu.
Sawa.
Kwa shemeji tena.
Huyu hapa alikuwa anakuulizia nikamzuia.
Wow, shemeji. Jamani, mbona umependeza hivi?
Sasa kapendeza nini hapa?
Yaani umependeza.
Hapo alipopendeza kapendeza nini? Kipi kikubwa kilichompendezesha mwanaume anavaaga hereni?
Wewe dada kweli nao umezidi ushamba. Sasa vijana huwajui, kwa kijana unataka avae kama mzee.
Hata kama bwana.
Mimi mwenyewe nimemwambia hapa. Mimi mwenyewe nimetoka kumwambia sasa hivi hapa. Mimi hapa sio mzee.
Yaani kusema kweli shemeji yangu umependeza na umependeza. Yaani hata sasa hivi ukiniambia tutoke twende huko. Hey, kwanza unajua maana kama nitajigamba. Yaani nitaenjoy kutembea na wewe leo mtaa mzima.
Sasa mwenzio nimefika tu hapa. Bado anifurahie nimekuja kumtembelea, anaanza oh, umevaa maeleni, si umevaa makofia, si umevaa kipensi. Jamani.
Au dada nawe unamuonea wivu.
Sio kweli. Kusema kweli mimi sijapenda alivyovaa. Sijui wewe unavyomuona.
Sasa hujapenda nini? Jamani, mbona mtu kavaa kawaida kapendeza mwenye kapelo yake.
Hajapendeza kabisa.
Yaani huu ndio ujana, kavaa vieleni vyake.
Yaani hiyo ndio inanichefua kabisa, natamani hata aivue iweke pembeni kwanza. Sipendi kwa kweli, hapana.
Eti mimi hapa ningekuwa kama nimekuja kujitambulisha leo au nimekuja kuleta chochote barua sio kwa wazazi kweli ningesema ningevaa suruali.
Huwezi kuvaa hivyo lakini mbona umependeza afu mbona umevaa kawaida?
Lakini nimekuja tu kuongea.
Yaani hata hivyo, hebu niangalie mimi nilivyovaa. Mbona mimi mama hajaniambia sijui umekaa uchi, sijui umefanya nini? Yaani nina uwezo hata sasa hivi nikikwambia twende ndani. Mama nina akafurahi kabisa, akaenjoy yani kukuona hivi. Kwanza yani mimi mamangu
Hayo mambo ya kutoa barua mbali kabisa, ndio unatakiwa uzoee. Kama umejiandaa kuwa mume, kama wewe ni mpenzi wangu, kama umejiandaa ndio unatakiwa ujiandae hivyo. Hizo uziweke mbali kabisa, yaani ikiwezekana uzitupe kabisa na ilo kofia hata ugawe. Mimi sipendi.
we dada wewe, kwanza sio vizuri kumwambia hivyo mwenzio.
Lakini hiyo sio vizuri kweli. Yaani hapa unajua unakuwa kama wewe unaninyanyasa usikuruani.
Shemeji umependeza bwana. Sasa umependeza. Tena ukivaa hivyo ndo unakuwa mzuri zaidi.
Alafu yaani wewe unajua mda kama una wivu wewe sema mimi kama nisivaa hivi kwamba nitapendwa na watu wengine huko kama anavyosema shemeji hapo sawa. Lakini sio kusema eti kwamba sijui eti nimechukiza, sio nimefanyaje hivi, hiyo sio kweli. Sawa. Mimi nitavaa sijui hizo kanzu, nitavaa siku nakuja kuoa.
Ndio.
Lakini nikishaoa, nikishamalizana na kuoa nini? Naendelea kuvaa vitu vangu. Yaani mimi muda wote nivae.
Kwani sikakwambia shida hivyo kuja kukutambulisha. Sasa wewe shemeji ukienda huko ukirudi, Vaa suruali sijui hata kieleni sijui kofia usivae. Unatoa barua yako, siku unaoa na kanzu yako, unaendelea na mavazi yako hayo. Yaani mimi nikija huko yani nikute unyama. Yaani hivyo ndo yani unanoga.
Yaani aendelee kuvaa heleni. Mimi nivae heleni na yeye avae heleni.
Sasa kuna ubaya gani dada lakini?
Sio kweli mama.
Haya, watu wanavaa eleni huko nje, kwa kina Jay-Z wanavaa eleni, wakina P Diddy wanavaa eleni Marekani.
Eti wapi Jay-Z wapi? Huko hapa Tanzania.
Sasa yule na mimi nani mkubwa?
Kwani hao Watanzania wenyewe hawavai?
Eti Diamond
Si wanavaa?
Wao sasa.
avai eleni. Harmonize avai eleni.
Sasa Diamond na sisi huku wapi na wapi?
Ah, mimi na wale nani mkubwa?
Mimi sipendi hivyo.
Mimi na Diamond nani mkubwa?
Au wewe dada ulikuwa umpendi huyu mtaki tangu wapi? Unamtafutia kisingizio. Si mwambie.
Labda aseme hivyo. Hapo wewe shemeji, wewe kuna kitu umezungumza, mimi nimekuelewa. Huyu labda kwamba mimi hapa anatafuta kisingizio, ana mtu wake ambaye anavaa suti labda, anavaa makanzu, ndio maana mimi sasa kitakataka.
Labda anakutafuta. Au kisa umeonana hela.
Lakini afu hata kama sina hela, sawa, sina hela kivile, lakini mbona napambana?
Unapendeza mwenyewe unajipenda.
Sasa hii kanunua nani?
Kwanza mimi ndo napenda wanaume kama nyinyi ambao
Si nimenunua mimi? Hata kama sina hela lakini napambana.
Mimi ningekuwa sikupendi, nisingekwambia sipendi hivyo unavyovaa, kwa sababu mimi nakupenda. Na ndio maana nikakwambia mimi sipendi hivyo unavyovaa. Nimekwambia ukweli. Ningekuwa sikupendi hata hapa nisingekuja, wala hata tusingeendelea na mahusiano yetu. Mimi nakupenda sana, lakini hayo mavazi kwangu hapana. Na hizo hereni ndo kabisa
Kwa hiyo wewe maana yake mimi nikikuoa wewe, kwa hiyo mavazi yangu kama haya ndio mwisho tena.
kabisa. Namaanisha.
Yaani nitakuwa navaa suruali za vitambaa, nitakuwa navaa kanzu.
Sendo.
Majinzi hamna ndoa.
Tena jinsi yenyewe maana yake iwe nene.
Hivyo vipensi ndani, sio nje utembee hivyo barabarani, sio kweli.
Pesa kama hii kubwa hivi.
Huwezi kutembea hivyo barabarani. Ndani ndio mimi ninavyopenda sasa.
Sasa dada ndo nini? Basi kama unapenda hapo tafuta mwanamume mwingine. Na unapotaka wanaume mwenye masuruali sijui ya alikuwa vaa ile utachelewa dada yangu. Wanaume yani sasa hivi hakuna wanaume hao. Kama umpendi sema kabisa.
Na yeye kama anipendi atashindwa kufanya hivyo. Lakini kama ananipenda atafanya hivyo mimi ninavyotaka.
Kwa hiyo mimi nikikuoa wewe maana yake kila kitu inatoa.
Ndio.
Yaani sivai tena unyama.
Kabisa.
Wewe unapenda nikiwa nimevaa hivi.
Yaani na enjoy sana shemeji yangu. Yaani ukivaa hivi kwanza unapendeza. Unapendeza kwanza unapendeza.
Hata wewe unapendeza, si unaona unavyovaa?
Kwanza wewe angalia tulivyoendana. Tukitembea tuko barabarani yani yote ni wewe.
Wewe jisemeshe tu.
Sasa umesikia? Hapa sasa cha kufanya, kwa sababu mimi bado sijaja kujitambulisha na wewe. Ushaona? Unaijua ni wewe, huyu na shangazi, eh? Tubadilishe. Mimi hapa nije kujitambulisha na muoa huyu. Ya unasemaje?
Kweli.
Wewe unasemaje?
Ah, tumsikize kwanza wewe unasemaje?
Mimi nimekubali, si nikatae kwa nini?
Navaa hivi hivi lakini.
Ndio, yani hata sasa hivi ukisema twende ndani mimi naenda kukutambulisha.
Sasa umeona, sasa umeona.
Twende.
Kwa hiyo wewe sasa wewe watafute watu kanisani, watafute watu msikitini. Mimi niache na muuni mwenzangu, sio?
Twende bwana nikakutambulishe.
Sio saa hizi mimi nitakuja siku nyingine, nitakuja siku nyingine.
Sasa muda upi wakati hivyo hivyo umependeza bwana.
Nitakuja siku nyingine. Sawa, wewe hapo wewe. Wewe sasa wewe shemeji. Umesikia shemeji? Shemeji? Sasa shemeji jamaa nyumbani si huko?
Sasa unaenda wapi huko? Ndio hapo.
Kachanganyikiwa.
Wewe dadangu sija kaenda kujinyonga.
Ajinyonge kwa hela gani iliyokuwa nayo?